Siku ya ndoa ulimwenguni. Kwa mtazamo wa kiimani, bila shaka ulimwengu unaamini ndoa ni jambo lililokusudiwa na Muumba kutoka mwanzo wa maisha ya mwanadamu, na hii ni baada ya kukamilisha uumbaji wa ulimwengu, kisha kuumbwa kwa mtu mke na mume, nao wakabarikiwa kuongeza uzao.
Mwanamume ataacha wazazi wake,
Nitumie fursa hii kunukuu kutoka kwenye Biblia ya Wakristo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 ukisema kuwa kwa hiyo mume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Si hivyo tu, hata maandiko matakatifu katika Quran aya ya sura 2 An-Nisa inasema, enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, na kutokana na nafsi hiyo akamuumba mkewe, na kutokana na hao wawili wakaenea wanaume na wanawake wengi, basi nyote mnatokana na nafsi moja. Mwisho wa kunukuu.
Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe
Naam, kalenda ya duniani imeiweka siku ya Jumapili ya pili ya mwezi Februari kuwa siku ya ndoa, lengo kumheshimu mume na mke kama msingi wa familia, ambacho ni kitengo muhimu cha jamii. Haya yakienda sawia na uzuri wa uaminifu wao, kujitolea na furaha ya maisha ya ndoa ya kila siku.
Malaika, ninaomba nisamehe mpenzi.
Historia ya siku ya ndoa ulimwenguni inarudi nyuma hadi mwaka 1981 katika jimbo la Baton Rouge, jimbo la Louisiana. Aliuliza meya wa jiji hilo, gavana na askofu pia, akiomba kutambuliwa kwa siku ya Mtakatifu Valentine kama siku muhimu kutambua na kuamini katika ndoa. Wazo hilo lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na mwaka uliofuata magavana 43 waliitambua na kuipitisha kuwa siku ya ndoa duniani itaadhimishwa kila mwaka Jumapili ya pili Februari kuanzia mwaka 1983 na kuendelea.
Kifo tu kitutenganishe, nikikukosea.
Mwaka 1993 Papa Yohane Paulo wa Pili alitoa baraka zake za kitume katika siku ya ndoa duniani, na sasa maadhimisho ya siku hii maalum yamepanuka duniani kote. Kila tamaduni huwa na desturi ya kutambua ndoa kutokana na maadili, mila na desturi zilizowekwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia kanuni na misingi ya utamaduni wa Mtanzania, imeweka wazi maana sahihi ya ndoa kisheria. Suzan Botto, wakili msomi aliyebobea katika sheria za masuala ya familia, anafafanua zaidi.
Kutokana na sheria ya ndoa ya Tanzania, ndoa ni makubaliano ya mwanamke na mwanamume ya kuishi kwa kudumu, yaani makubaliano ya kudumu ya mwanamke na mwanaume kwa hiari. Sheria ya Tanzania inaelezea kwamba kuna aina mbili za ndoa. Kuna ndoa ya mke mmoja na ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Watu wengi huwa wanachanganya, wengi wanasema aina za ndoa ziko, sio ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kikristo, ndoa ya kimila, lakini sheria inatambua aina mbili, ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Kwa kuna jinsi ya ndoa inavyosherekewa au inavyofungwa. Kwa kuna kimila, kuna kiserikali, kuna Kikristo, ambazo Wakristo wao kama dini yao inavyoelezea kwamba ndoa ni ya mke mmoja tu. Lakini kiserikali unaweza ukafunga ndoa mke zaidi ya mmoja, Waislamu mke zaidi ya mmoja, na kimila pia. Kwa aina za ndoa kwa sheria ya Tanzania inatambua aina ya ndoa mbili tu, ndoa ya mke mmoja na ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Sasa kuna kitu ambacho sheria inatambua kama mwanamke na mwanaume wameishi pamoja muda mrefu zaidi ya miaka 2 na jamii wakaitambua kwamba wale wanaishi kama mke na mume na wengine wanakuwa wamezaa, wanaishi, wanafanya maendeleo. Kuna kitu kisheria kinaitwa presumption of marriage.
Kwa wale jamii na sheria ina presume kwamba wale ni mke na mume, inakuwa tu hawajasherehekea hiyo ndoa kwa aina yoyote, lakini ni mke na mume presumed, wanakuwa presumed kama mke na mume. Ikitokea watu wametengana au wenza wametengana ambao walikuwa wanaishi tu bila cheti cha ndoa, mmojawapo ambaye anataka watengane akitaka kusecure mali zao walizochuma ama anataka malezi ya watoto kama kuna watoto, sheria imetoa mianga, anaweza akaenda mahakamani na kuomba malezi na mgawanyo wa mali, kwa sababu yeye hana cheti cha ndoa, kwa hawezi kuomba talaka. Kwa anaweza akaenda mahakamani kuomba malezi na mgawanyo wa mali, kwa sababu sheria ina presume kwamba wale wamekaa na society walikuwa wanajua kwamba wanakaa kama mke na mume, even though hawana cheti cha ndoa. Sasa kuna vitu viwili kwenye sheria ya ndoa. Kuna ndoa batili na ndoa ambayo inaweza ikabatilishwa. Ndoa batili ni zile ndoa toka mwanzo zinafungwa, ni ndoa batili. Kwa mfano, ndoa ya ndugu wa damu kama mama na mtoto, ama baba na mtoto, au bibi na mjukuu, au mjomba na mpwa. Zile ndoa ni ndoa batili toka mwanzo na sheria hairuhusu. Ndoa batili ni ndoa ambayo kama mwenza mmoja ana ndoa bado hajapata talaka. Let's say mwenza alishafunga ndoa huko ya Kikristo, lakini hakupata talaka ya mahakamani, akaja tena akafunga ndoa, wakatengana na huyo mwenzake, akaja tena akafunga ndoa labda ya Kiislamu, akabadilisha dini. Ile ndoa ya pili inakuwa ndoa batili. Ili kufunga ndoa ya pili lazima ile ndoa ya mwanzo uivunje. Kuna ndoa ambazo zile batilifu, zile ambazo zinaweza zikabatilishwa. Yaani mwanzoni zinakuwa halali, lakini kuna sababu, circumstances ambazo mtu anaweza mwenza anaweza akaomba mahakama ibatilishe hiyo ndoa. Kuna ndoa kama mfano mwenza labda mwanaume anakuwa impotent, hawezi kufanya tendo la ndoa, na kipindi ambacho wanafunga ndoa yule mwanaume hakudisclose hiyo ugonjwa wake. Kwa hiyo pale mwanamke anaweza akaenda kuomba talaka na mahakama inaweza ikabatilisha hiyo ndoa. Kuna ndoa kama mwenza amepata ugonjwa wa kudumu na huo ugonjwa hautibiki au unatibika lakini yule mwenza hataki kutibu tu makusudi. Kwa huyo mwenza kama ni mwanamke, mwanaume anaweza akaenda kuomba mahakamani ile ndoa ibatilishwe. Kutokana na takwimu za sasa ambazo zipo hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania, wanawake ndio wanaoongoza kuomba talaka kwenye ndoa. Bado watu wanajaribu kuangalia shida iko wapi, kwa nini wanawake wanajaribu ndio wanaongoza kuomba talaka kwenye hizi ndoa zinazofungwa kwa sasa hivi. Mimi naomba tu niseme kwenye hili swala la ndoa, nadhani watu wengi wanalichukulia lightly. Sio kama zamani. Zamani unakuwa groomed toka huko mdogo kuhusu ndoa, like watoto wa kike wanafundishwa jinsi ya kuishi na mume au na mke, na wakwe, ko unakuwa groomed toka mdogo. Ila pia ndoa sio sherehe. Yaani ile sherehe watu wameenda, wamemaliza, wamekula, mwisho wa siku inakuja ndoa. Pia kuna vitu ambavyo kuna ukatili. Mtu asikae tu kwenye ndoa kwa sababu ndoa ni uvumilivu kama anafanyiwa vitu vya kinyama, kwa sababu kuna matukio mengi sana ambayo yamejitokeza hapa Tanzania, wanawake wanauawa, wanaume wanauawa kwenye ndoa kwa sababu ya mambo ya ukatili. Kwa hiyo usilifumbie macho swala kama hili, kwa sababu hata serikali ya Tanzania kuna sehemu mbalimbali, kuna ngazi mbalimbali za kushtaki kama kuna hivyo vitu au kuna dalili ya ukatili. Kama kuna dawati katika kila kituo cha polisi kuna dawati Ambalo wao huwaga wanasikiliza masuala ya ndoa kama hayo, ya watoto, ya ukatili. Kwa ni vizuri kupaza sauti kuliko kukaa ndani na kuvumilia na kulia, afu mwisho wa siku unakuja kupata matatizo makubwa kiasi cha kwamba unaacha watoto wako wanateseka.
Ingawa anasema ndoa hupangwa na Mungu, inahitaji kujitolea, heshima, mawasiliano na nia ya kukua pamoja ili muungano wa ndoa uendelee na kufanikiwa. Ndoa ni taasisi muhimu ambayo huleta utulivu, msaada wa kihisia na ushirika katika maisha ya mtu. Pia inampa mtu fursa ya kujenga familia bora. Heri ya siku ya ndoa duniani. Angela Mondi, Hello Weekend.